Hujanielewa. Unajua wewe hujanielewa.
Sasa mimi nikuelewe kitu.
Sasa wewe si konda. Anakonda sijui. Wewe si ndio anakonda.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe huwezi ukanisemeza mimi hivi alafu hii kesi iishe hivi hivi.
Kwa hiyo si umeenda kwa mwenyekiti?
Hapa ndio mwenyekiti hapa ndio.
Si umeenda kwa mwenyekiti? Wewe si umeenda kwa mwenyekiti.
Eh.
Sasa muite mwenyekiti. Sasa niachie sasa.
Unaweza ukakimbia. Mwenyekiti.
Kwa sababu nyinyi makonda mwezekani nyinyi mkaonea watu nyinyi akina nani?
Mwenyekiti. Mimi nakwambia hii kesi lazima iishie hapa hapa.
Nyinyi kama kina nani? Nyinyi mtuone sisi kama kina nani?
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Vipi?
Mwenyekiti huyu hapa, mwenyekiti huyu hapa.
Vipi? Mbona mmekunjana vipi?
Bwana mimi niachie.
Sasa asije
Ngojea kwanza, ngojea kwanza. Wewe nani kwanza?
mimi naitwa Moima.
Ehe, na wewe?
Eti mimi naitwa nani? Huyu anijui. Mimi naitwa Ommy.
Ah, tatizo leo nini?
Yaani mwenyekiti hapa, yani kilichotutoa mimi bwana, mimi mwenyekiti, mimi ni konda daladala.
Na wewe dereva?
Mimi nipo tu mtaani nauza miogo mtaani Buguruni.
Ah, tatizo nini?
Yaani unajua mwenyekiti sawa? Huyu bwana huyu. Mimi ni konda daladala kama nilivyokuambia mwanzo.
Ndio.
Sasa daladala zangu zinatoka Buguruni kwenda Kariakoo. Umenielewa sijui vizuri?
Sawa sawa.
Sasa huyu kapanda kwenye daladala, wenzake wote wametoa hela.
Ndio.
Lakini huyu hataki kutoa hela.
Kwa maana nauli.
Na huyo huyo ulomsema huyo sasa ndo namdai huyu.
Ushamaliza?
Mimi nimemaliza 300.
Namdai shilingi ngapi? Eti, hebu nige maelezo nawe.
Sasa mwenyekiti, mwenyekiti. Sasa mwenyekiti na mimi nisikilize kwa umakini.
Ndio.
Mwenyekiti huyu hapa kati anapiga, umeona alivyo bado mkorofi, analetea ukorofi, yani ananiweza.
Ah, wewe zungumza, zungumza.
Yaani huyu hapa konda daladala. Sasa kati anapiga debe, alikuwa anapiga debe anasema, "Jamani, Kariakoo 300, Kariakoo kichwa 300, kichwa 300."
Ndio.
Sasa kuna daladala yake, wote wamepanda wameweka vichwa ndani. Mimi kwenye daladala nimepanda nimeweka kichwa nje, nimepigwa sana na vumbi kutoka vumbi ya Malapa mpaka Kariakoo. Nimpigwa sana, kichwa nimeweka nje, miguu ipo ndani. Sasa ananidaije 300? Wote waliweka vichwa ndani wamemlipa. Mimi sijaweka kichwa ndani ya daladala, ananidai. Alafu kingine mwenyekiti, kati napanda daladala nilivua viatu.
Ndio.
Sasa wameniibia pia viatu sivioni.
Ushamaliza?
Nimemaliza.
Sasa wewe nikwambieni, kesi yenu juu ni kubwa sana.
Kama unavyosema.
Kulingana na mazingira yaliyopo, itabidi kuna madocument ambayo nijaze niende nazo kule serikali kuu. Kwa hiyo itabidi mnigee shilingi 10,000 kwa ajili ya hizo documents. Alafu jioni tutakutana tu kumaliza kesi yenu.
Ngoja mwenyekiti, sasa hiyo 10,000 nitatoa mimi tena?
Nasema kwamba nataka mimi shilingi 10,000 kwa ajili ya kumaliza hiyo kesi, kwa sababu kesi yenu ni kubwa.
Sasa umeona mwenyekiti alivyokuwa na akili? Umeona mwenyekiti alivyokuwa na akili? Unajua ana akili huyu.
Wewe hebu nisikilize kwanza nikwambie. Mimi siwezi nikatoa.
Mwenyekiti, 10,000 nakupa mimi kwa sababu mimi 300 sina na shilingi 10,000. Mimi nakupa 10,000, mimi 300 sina. Sasa 300 na 10,000 ipi kubwa? Si bora 10,000?
Ni kweli kabisa.
300 kubwa. Mimi natoa. Sasa mimi natoa nikukomoe. Wewe siku mimi nikikuona hata umelewa mtaroni sikubebi. Huwa nalewa sana. Mimi namjua huyu. Mimi nakupa 10,000 mwenyekiti.
Lakini mwenyekiti, sawa, mpe, si jioni turudi hapa.
Na masharti hapa ya kufika, msikia mtu aje na bodaboda.
Wewe usimjue sana mwenyekiti.
Ila bodaboda sina, mimi nina pikipiki, inawezekana nikaja nayo.
Nataka kama ukilipa shilingi 2,000 sawa, utakuja kuchukua 300 yako.
Hamna shida.
Tusiongee sana. Mwenyekiti, si nataka twende.
Mpe twende.
10,000 hapa, mimi 300 sina.
Twende.
Tuna jioni.
Unajua mwenyekiti anaponipeleka huko?
Si tumemaliza, tutakuja jioni.
Tutakutana jioni. Kesi jioni mtakuja hapa kumaliza kesi yenu.
Kesi bwana iishe.
Jioni mtakuja kumaliza kesi yenu.
Mwenyekiti, sawa. Wewe uniwezi, wewe uniwezi. Wewe mweusi ukua hivyo, mimi nakujua. Toka wewe si nani wewe? Wewe unajikuta konda, mimi nakujua wewe.